Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ebana, ni uhali gani mtu wangu? Ni imani yangu kwamba utakuwa vizuri kabisa, utakuwa poa poa, Mungu kakujalia au katia wepesi, na kama vile vile hauko fresh au hauko sawa, basi ni swala la kumwomba Mungu akujalie ili mambo mengine yaweze kwenda sawa sawa kabisa. Ebana, tarehe 6 Novemba ambayo ilikuwa ni siku ya jana, Tanzania tulijikuta katika majonzi makubwa, ikiwa ni baada ya moja ya ndege yetu kupata ajali na kuanguka katika ziwa Victoria mkoani Bukoba. Na leo ndo siku ambayo wale ambao wametangulia mbele za haki, ambao Mwenyezi Mungu kwa bahati mbaya akawachukua au wametangulia mbele za haki. Na sasa hivi na kama unavyoona hapo kwenye hiyo video kwenye ambulance hapo, ndo miili ya hao ndugu zetu watu 19 ambao wametangulia mbele za haki, na mwisho wa siku wanahagwa katika huo uwanja mkoani Bukoba, ambapo shughuli nzima na maandalizi inasimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ndiye ambaye anaongoza mamia ya watu katika swala hilo hapo la kuaga hao ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Lakini pamoja na hayo yote, tuzidi kuwaombea wale ambao wao wamepata majeraha madogo madogo, yani wale majeruhi ambao wamesalia, wapo katika hospitali hapo hapo mkoani Bukoba. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwa sawa kabisa. Kama unavyoangalia kwenye hiyo hapo video, wanajeshi kutoka jeshi la Tanzania JWTZ ndo ambao pia wanasimamia masuala yote. Kama unavyoona hapo katika hiyo video mpenzi mtazamaji, ndo miili inawasili ili kuanza shughuli nzima ya kuagwa na mwisho wa siku kupumzishwa katika nyumba zao za milele. Bwana, maelfu ya waombolezaji wamejitokeza kwa wingi sana kuja kwenye shughuli nzima hii hapa ya kuaga wa ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Inapaswa sana sana kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kila siku ambayo inaitwa leo, yaani hata kwa dakika 5 tu ukapiga goti ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amekufanya mpaka sasa hivi uwe mzima, mpaka tunasikilizana hivi, mpenzi mtazamaji, kwa maana hujui kesho yako imepangwaje au imeandikwaje na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo swala la kumuomba Mwenyezi Mungu inatakiwa liwe sehemu kubwa ya maisha yako. Bwana, unachotakiwa kifanya ni kusubscribe kwa sasa hivi na kubonyeza hiyo alama ya kengele, kisha una turn on ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata hizi zote update ambazo zinatokea au zinazoendelea hapa hapa katika shughuli nzima ya maombolezo, mpaka ambapo pale ambapo tutakuwa tunaenda kuwapumzisha katika makazi yao ya milele. Bwana, imekuwa ya ghafla sana na imeleta mshangao mkubwa. Kwa kitambo kidogo tuliweza kuona ajali ya ndege nyingine ambayo iliwahi kutumbukia katika ziwa Manyara, na kipindi fulani tena Zanzibari iliweza kutokea pia. Unaweza kutizama hapa zile clip ambazo watu walichukua kwa simu, matukio ambayo ndege ilikuwa ikiokolewa jana.
Jamani, ndege imeanguka kwenye maji jamani, precision yote kichwa, lakini wako wanaokoa watu wanawatoa jamani, lakini yote iko kwenye maji, kichwa kasoro huku juu.